Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Tunakushukuru sana.
Nimeambiwa Mheshimiwa Lipumba yuko hapa. Yuko wapi mzee Lipumba? Mwenyekiti Lipumba. Njoo bana, njoo salimu hapa kidogo hapa profesa. Jamani tukae tu tumsikilize kidogo angalau apige lugha kidogo hapa. Hatujamuona. Halafu amenenepa kweli baada ya uchaguzi. Mzee Lipumba njoo salimu angalau dakika moja hapa tafadhali mzee wangu. Nani mwingine wa chama gani kingine yupo hapa? Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba asalimu kidogo Profesa Lipumba. Shikamoo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgeni rasmi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, itifaki imezingatiwa, majaji mpo hapa, na mimi nikialikwa na majaji lazima nifike. Mahakama inaponialika siku ya sheria najitahidi kuja, kwa sababu hujui IGP Sirro anaweza akakupeleka huko. Kwa hiyo wakiwa na kuonaona wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu wetu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa hii fursa, alau kwa ufupi tu kutoa pongezi kwa miaka 100 ya Mahakama Kuu, na kama Jaji Mkuu alivyoeleza, Mahakama Kuu, tasnia ya sheria ni matunda ya uhuru. Bila uhuru tusingekuwa na mawakili, majaji, wote hawa ni matunda ya uhuru. Lakini vile vile Jaji Mkuu ameeleza vizuri kazi ambayo Rais umeifanya ya kuweza kuisaidia mahakama kujenga miundombinu. Nakumbuka ulipoingia madarakani 2016 palikuwa na tatizo ya bajeti ya maendeleo. Kwenye siku ya mahakama ulipokwenda Dar es Salaam ukasema bajeti yote ya maendeleo ya mahakama iliyotengwa na ipitisha hapa, na kwa mara ya kwanza fedha yote ya bajeti ya maendeleo wakaipata idara ya mahakama kama ilivyopangwa. Lakini vile vile katika hotuba yake Jaji Mkuu ameeleza kwamba wamekuwa wanapata pasenti kubwa ya bajeti yao, na mwaka huu bajeti yao ilikuwa kama shilingi bilioni 176, mpaka Desemba wameshapata bilioni 91, ambayo ni zaidi ya 50% ya bajeti. Kwa hiyo mwaka huu inaelekea watapata 100% ya bajeti yote iliyotengwa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi unaheshimu sana kazi inayofanywa na mahakama. Lakini mahakama pia imekuwa inafanya kazi kubwa. Kuna kina Jaji Nyalali wametajwa hapa, pana tume ya Jaji Nyalali ilikuwa ni mchango mkubwa katika tasnia ya demokrasia. Pana ripoti ya Jaji Kisanga, pana tume ya Jaji Warioba. Na Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwenye hotuba yako ulipokuwa unazindua bunge mwezi wa Novemba, ulieleza kwamba pana hotuba uliyoitoa Novemba 20, 2015, ukawaeleza wabunge pamoja na yale uliyoeleza Siku hiyo ya tarehe 13 Novemba 2020 wazingatie yale yote yaliyomo kwenye hotuba uliyotoa tarehe 20 Novemba 2015. Pamoja na mambo mengine mengi katika hotuba hiyo uliosema kabisa kwamba katika kipindi hiki chako cha mwisho utahakikisha yale ambayo uliahidi 2015 nayo yanatekelezwa. Na moja uliloliahidi ulipokuwa unatoa hotuba tarehe 20 Novemba 2015 ulisema kwamba pana kiporo kiliachwa cha kukamilisha swala ambalo Watanzania wengi walishiriki kutoa maoni yao ili iweze kupatikana katiba mpya. Ukasema kwenye hotuba hilo hilo umelipokea na wewe utalitekeleza. Na vile vile ulipokuwa unapokea ripoti ya Tume ya Uchaguzi ya 2016 ulisema kabisa kwamba masuala yale ambayo yamo ndani ya katiba iliyopendekezwa na kama kuna watu wana maoni mengine, serikali yako iko wazi, itapokea. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kusema kwamba vile viporo vyote ulivyovitoa ambavyo havijatekelezwa 2015 ulivyovieleza katika miaka hii mitano utavitekeleza. Na ninatoa wito na ninakuombea kwa moyo wa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu akupe nguvu, hivi viporo vyote hivi katika kipindi hiki uweze kuvitekeleza. Unapomaliza kipindi chako, watu watakaoweza kuyalinda mafanikio ulioyaleta katika nchi yetu ni kuwa na katiba inayotokana na mapendekezo ya wananchi wa Tanzania. Natoa wito, na kwa bahati wewe mwenyewe ulikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba, na Mama Samia ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Kuna wazee wazito kina Profesa Kabudi, huyu bado kijana, lakini ndio walikuwa wajumbe wa tume ya Jaji Warioba. Kuna vijana wako Polepole ndio alikuwa mjumbe wa tume ya katiba. Kwa hiyo una watu wamekuzunguka, wajumbe wa baraza wa bunge maalum la katiba. Ukihitaji vitendea vipo vya kutosha kabisa. Naibu Spika tena tulikuwa naye kwenye kamati moja, na yeye ndio aliongoza kamati ya chuo kikuu iliyotoa mapendekezo maalum kuhusu katiba mpya na kuichambua tume ya Jaji Warioba. Na uhakika kwa sababu hili ni jambo la kwako, sio la kwetu, sio la kwangu, limo katika hotuba zako. Nina uhakika jambo hili utalishughulikia na utatuachia urithi wa katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Nakushukuru sana na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe hekima, akupe subra, mambo yote haya ambayo wanayapenda Watanzania uweze kuyakamilisha. Nasema asante sana.
Asante.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba